Bwana, mambo vipi mtazamaji wa IK Mziki IK TV? Bila shaka tumefanya jambo zuri zaidi na hatimaye tumefikia tamati. Leo ilikuwa ni moja kati ya party ya Mchina Mweusi, lakini pia tutapata nafasi ya kuweza kuzungumza na moja kati ya DJ yake, DJ Abba. Umefanya vizuri sana, lakini pia elezea kwa ufupi zaidi kwa namna jinsi ambavyo unamwandalia Mchina Mweusi kazi zake, lakini pia tuelezee pengine jambo hili mlipanga muda gani? Mambo vipi?
Naitwa ABBAH BOY, nashukuru sana, namshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi na msanii Mchina Mweusi tumetoka mbali, toka tuko chini mpaka tumekuja kupata hiti naijua. Kwa kikubwa wakati wa Mungu ndio upo sahihi, si unajua eh? Ya, kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu mpaka hapa tulipofika. Tunawashukuru mashabiki zetu, wasanii waliokuja kutusupport kwenye jambo letu, tunamshukuru Mungu limeisha salama. Ndio.
Pengine party umeonaje ilivyoenda, wasanii walivyokuja kushiriki nanyi, lakini pia hata wale majority ambao wamefika hapa, wewe kama DJ umejisikiaje?
Nimejisikia furaha kwa sababu muziki wa Singeli ni muziki ambao watu wengi huwaga wanaudharau, lakini tunashukuru baadhi ya wasanii wametokea, in short wote wametokea, wamekuja kumsupport Mchina Mweusi. Sisi tumetoka Tanga, lakini leo hii alhamdulillah tumekuja Dar es Salaam. Kama hivi tumefanya party yetu sehemu kubwa Small Planet katika Tanzania hii, yani katika sehemu kubwa huwezi ukaisahau Small Planet. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuja kutusupport mashabiki zetu, mafansi, watu wote na pamoja na wasanii. Kwa hiyo hivyo.
Pengine ulitegemea kuona population ya watu kwa wengi kama DJ, na ulitegemea pengine kufanya kazi na Mchina Mweusi kabla huja DJ?
Nilikuwepo kazi ya DJ naipenda. Mungu ndo ameleta rehema zake, mimi nikampata Mchina Mweusi. Ila before nilikuwa napiga kwenye vigodoro. Tunajua katika harakati harakati basi tumekutana kwenye vigodoro kwa sababu Mchina mwenyewe kaanzia kwenye vigodoro. Ila tukakaa chini tukaona sisi tuna kitu, tunaweza kufanya kitu. Ndio kama hivyo Mwenyezi Mungu ametusaidia alhamdulillah.
Bwana, nakushukuru sana.
Asante.